Nadhani Dida akaniambia mimi ukimwi wake ume nani umechachamaa kudadeki. Nimekuja kwa mbona mastaa wengine wamenitafuta na wananiambia, "Mange, hivi unajua Dida yuko Muhimbili? Unajua Mange ni Dida yuko Muhimbili sasa hivi kwa sababu pombe, alikuwa anakunywa pombe, shoga yako anakunywa." Yaani okay, hapo nimeongeza kwa sababu shoga yangu anaambia, "Usema unajua Dida alikuwa anakunywa sana pombe mpaka dawa zimeacha kufanya kazi." Unajua mastaa ndo anaandika njaa kwa mamake, wana nyumba kile wanataka kuzimalizia, wengine wamenunua viwanja wanataka kuvimalizia. Sasa wanataka hela za hapo ndo wamalizie, ndio wananiletea mimi habari za Dida, na siwezi kutaja hapa hata, yani hata nilewe mpaka nigalegale sihitaji, make na ndo biashara yangu imekufa, na siwezi kulewa mpaka nijifanye niwe maskini. Sijalewa hivyo, niko soba kwa mamake. Wananifuata wananiambia, "Mange, hivi unajua Dida kinachomfanya umwe dawa?" Lakini mimi nina adabu, siwezi kuandika mambo ya dawa nini nini, siwezi. Alafu sio adabu, huko Marekani kuna laws kuweka mambo ya watu wa daktari, huwezi mimi kama Makibambi, kuna laws huku Marekani mi nazifata, siwezi kuandika tu, "Hey, mtu huyu mtu anaumwa ukimwi, alafu kaacha kunywa dawa miaka mingi, CD4 zimeshuka mpaka na mwisho kiasi kwamba zikupandishwa mpaka kafa. Alikuwa na kunywa pombe mpaka CD4 zimeshuka mafangas kama yote." Siwezi kuandika kitu kama hicho, siwezi. Mi ni binadamu, mwanamke na mtoto, siwezi kuandika. Alafu mimi mnaonaga naandika kila kitu, siandiki kila kitu mimi. Mimi na vitu naangalia, vitu vingine vya kibinadamu siandiki. Yule mwanamke na mtoto hapo kwa rafiki yangu. Kwa hiyo mi Dida amefariki, najua ni yani nimeandikiwa masaa kadhaa, nilikuwa nimelala Marekani huku masaa tofauti. Yani mi ndo ningekuwa mtu wa kwanza kabla ya Wasafi kuandika Dida akafariki, lakini kwa nimelala, nimeamka ndo naona sasa Mange umemisi, ndo naandika, "Ah, Dida," ndo naandikie ni mimi Dida nilikuwa najua toka sijui lini kafariki, lakini nishaandikiwa kafariki, sasa hivi kafa, habari zote ninazo. Hakuna kitu cha maana duniani kama pesa, naambieni, hakuna cha madokta. Tanzania madokta wana njaa. Mimi nalipa watu vizuri, mimi nalipa watu kutokana na pesa nazopata. Napata pesa nzuri na nalipa waleta.
Sifanyi hiyo kazi. Sorry. Sorry, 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 sorry. Hiyo kazi sifanyi. Sifanyi hiyo kazi. Hiyo kazi sifanyi. Sorry, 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 sorry. Hiyo kazi hii nitawachia kina Bongo Movie. Mastaa wanawake Bongo, hiyo kazi sifanyi. Sorry.
Eti je, Alikiba? Je, Alikiba? We mwache Alikiba, mkome Alikiba mbwa wewe.